Itaka kweli, lakini sio nafasi ambayo inakupa usingizi. Saa zote utakuwa unahangaika ili uhakikishe kwamba unaitendea haki nafasi ya nne. Tupo tunajiandaa, na ili ufanye vizuri, kwanza kabisa unatakiwa uwe na timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini la pili ni lazima uwe na mwalimu bora ya. Na tatu ujue kuwatunza hao wachezaji. Ukishalitimiza hilo, kwa maana na stahiki zao umewapa, kila kitu mmekubaliana, ndio maandalizi yanaanzia hapo. Na niwaambie, sisi mwaka 88 tulikuwa mabingwa na tukashiriki kombe kama hili. Sasa hivi haliitwi, linaitwa Kagame, na sisi tulishiriki moja kwa moja mpaka fainali. Fitna za Wakenya tu tukalikosa lile kombe, lakini tulikuwa tunalichukua. Sasa na safari hii tunayakumbuka yale na tunakumbuka wapi tulipokosea. Kwa hiyo tuna uhakika tutawakilisha nchi yetu vizuri sana. Japo watu wanasema kundi rahisi, kundi rahisi, lakini hakuna yule ni bingwa wa nchi yake, utamwonaje kama mbovu?
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunachukulia kila opponent tunampa heshima yake kubwa, na tutapambana kwa jinsi ambavyo tunapambana kama tunavyopambana na Simba, Azam, Yanga, ndio tutakavyopambana huko, tutawafanyia heshima.
Maana ni kwamba mtafanya vizuri. Lakini pili, kuna swala la usajili sasa. Dirisha ishafunguliwa, Coast inakwenda club, inakwenda shirikisho barani Afrika, kuna Kagame umezungumza hapo, lakini kuna ligi, lakini kuna ngao pia ya jamii inakuja. Hapa kuna swala la Lawi ndio linazungumzwa sana mitandao ya kijamii, inazungumzwa sana. Lawi, taarifa kutoka sasa hivi inaonekana Lawi yupo na Coastal kambini, lakini Lawi pia unasema kuna deal ya kuelekea nchini Ubelgiji. Hili sakata likoje mzee? Kweli Lawi yuko Coast kwa mdogo kambini na kweli kuna safari kuelekea Ubelgiji?
Unajua, kwanza niwaambie, Lawi sio story tena. Lawi sio story. Lawi yuko pale Coast, anaendelea kuchezea Coast na atacheza Coast na mtamuona kwenye Kagame Cup Lawi akicheza Coast. Kwa hiyo sioni kama kuna story kuhusu Lawi.
Na vipi
Kwa faida ya wapenzi wa soka, nini kilitokea? Tuliona ametambulishwa Simba Sports na hapo mwenyekiti unatuambia kwamba Lameck Lawi atacheza Simba, atacheza Coast na tutaendelea kumuona Coast hususan kwenye mashindano ya Kagame. Nini kilitokea kuzuia asiende kujiunga na wekundu wa Msimbazi?
Mimi ninachokujibu ni kwamba Lawi ni mchezaji wa Coast. Kama kuna wengine wamemtangaza, wana uhuru mkubwa sana. Hata kesho wanaweza akakutangazia Messi hapa. Yeah? Wewe utauliza. Wache watangaze, mdomo ni mdomo wao. Media ni media zao. Wache watangaze, lakini ninachoweza kuwaambia umma, kama ulivyosema kwa faida ya umma, nakwambia kwamba Lawi ni mchezaji wa Coast na atabaki kuwa mchezaji wa Coast mpaka pale tutakapoamua vinginevyo, lakini Lawi atacheza Coast.
Nini kilichoshindikana kumuondoa Coast kumpeleka Simba?
Waulize Simba, usiniulize mimi.
Lakini nyinyi ndio watu mlirudisha fedha kutoka kwenye akaunti yenu kurejesha kwenye akaunti ya Simba.
Simba watajibu kwa sababu maelezo yote tumewapa Simba.
No, nayo.
Kwa nini pesa tumerudisha? Simba watajibu. Sisi sio watu wa kuwajibia Simba. Sisi tuna product yetu bado iko pale na tunawahakikishia kwamba yule ni mchezaji wetu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Ofa ya Ubelgiji ndio imechangia hii kwa namna moja ama nyingine.
Nani kakwambia naenda Ubelgiji?
Tumesikia kuna timu kutokea Ubelgiji, Ureno zimehitaji.
Ndio mmezidi mno nyie kusikia.
Na nyinyi na
Mgoje tu msikie kutoka kwenye mdomo wa farasi mwenyewe. Lakini sio msikie huko mnasema tunasikia tunasikia. Hakuna ofa yoyote ya Belgiji.
Atabaki tu kusalia Coast na hawezi kwenda nje.
Atabakia hapo na ataendelea kuchezea Coast. Ikibidi atatoka, basi tutakuja kuwaambia jamani, sasa umefika wakati wa Lawi kutoka. Atatoka.
Lakini tumeshuhudia mara nyingi timu zote ambazo zimekuwa zikishiriki michuano ya Confederation Cup mara baada ya kumaliza nafasi ya nne zimekuwa zikishindwa kumaintain. Namungo alifanya hivyo, KMC alifanya hivyo. Kwa Coastal Union, nyie mmejiandaa vipi kuweza kumaintain nafasi nne za juu kwa misimu inayokuja?
Nimeshakwambia tulishiriki sisi mwaka 88 Tukarudi tukaendelea kushiriki na ligi bila matatizo yoyote. Hayo yaliyotokea kwa Biashara au yametokea kwa timu gani, mimi sijui. Kwa utaratibu wao labda ni mwingine, lakini sisi tunaweza kushiriki kombe la shirikisho na bado kwenye ligi tukashiriki vizuri sana bila tatizo lolote.
Mnahusishwa na